Policier de deuxième classe, na mimi nitokea mu province ya Sud Kivu, unité ya commissariat urbain de Bukavu. Niliwezaka kamatiwa na waasi wa M23, ilikuwa tariki 24 mwezi wa tatu nyumbani kwangu. Mara moja wakanipeleka kwenye 33e region ya Bukavu, nikafanya pale siku 4. Wakati nimaliza zile siku 4 wakanishusha pamoja na wengine kwa Emmanuel D, wakatupeleka Goma. Wakati tunafika Goma wakatutia mu stade de l'unité. Mara moja tukafanya mule siku moja. Wakati tulimaliza ile siku moja, waleta tena magari wakatutia ndani, wakatupeleka mara moja Rumangabo. Wakati tulifika Rumangabo pale, wakasepare wa civil wenyewe walikuwa kati yetu, wakachukua wa polisi na waaskari wakatutia mara moja ku prison, wakarudi tena na wale waaskari wakisema wanawapeleka Chanzu. Mara moja tulipobaki mule, tangia ile siku nifikaga pale, ilipofika mwezi wa 7 wakati wanaanza kusema watachagua wa polisi ambao wataenda kufanya mazoezi. Na ndio wakati na mimi walinitosha humo ndani, wakanitia pamoja na wengine, wakatutia tena kwenye gari wakatupeleka Chanzu, wakatupeleka Nyongera. Wakati tunafika Nyongera, tukakutana majeshi wengine wenyewe walitoka Chanzu. Mara moja wakatuchanga pamoja, tukaenea watu 6,000 ama sisa person. Wakati tunafika pale wakatuambia tutafanya seminaire ya siku 28. Mara moja wakaleta wajao kutoka Rwanda ama walimu. Tukaanza formation yetu ilikuwa tariki 15 mwezi wa 7. Tukaendelea mara moja na mpaka vile walienda maliza formation ilikuwa kama vile tariki 9 ya mwezi wa 8. Wakatutuma mara moja, mimi nikaenda Goma. Wakati nifika Goma, njo nikapata mtu mmoja.
Ndio, mlipitia formation ilikuwa namna gani? Kulikuwa magumu au namna gani?
Ndio ilikuwa magumu sana. Kwa sababu tulikuwa nafanya ile formation, tulifanya formation ya maintien de l'ordre public, tulifanya formation ya enquête criminelle na PCR na ile ya police de garde ndio tulifanya, lakini kulikuwa magumu kwa sababu tulikuwa tukipigiwa kila siku. Kosa kidogo wanakupiga, wanakubebesha muti. Unafanya nayo siku zote, donc siku zote utakuwa na ile muti hautaituwaka na uko unapigiwa. Na ile wakati wengine walikuwa wanakimbia, sasa sisi tulikosa njia. Lakini ile wakati walitutosha tunafika Goma na sisi tukaanza kutafuta tafuta njia, na njoo vile nilipata mtu mmoja akanitumia motari, huyo motari akakuja akanichukua akanipeleka mpaka Katana. Kanifika Katana nilibaki pale nikafanya ko 2 semaines. Après les 2 semaines njoo niliangalia gisi ya kupanda njia ya Bunyakiri, kwa sababu walituambia wenzetu wako Bunyakiri. Mara moja niliingia kwenye gari nikapanda mpaka Bunyakiri. Wakati nilifika Bunyakiri,
Sasa message gani unakuwa nayo kwa ajili ya ndugu ambao walimebaki kule?
Kwa ajili ya wenzetu ambao wanabakia kule, vraiment haiko fasi ya kubakia, kwa sababu kuona mateso yenyewe tulipitia na yenyewe wenzetu wanaendelea kupitia kwa leo, siwaruhusu kubakia kule ama siwaombi kubakia kule. Wajikaze, watafute njia, wafanye yoyote kusudi watukutane hapa, kwa sababu sisi tuko hapa salama, hakuna tatizo yoyote. Naendelea kuchungwa na wakuu wetu wa nchi bila tatizo.
Asante.